Yule mtu ni hatari. Hapa jezi namba 2 ana vidred hivi. Yule mamba hatari sana. Yaani hata kama angekuwa kiungo wao msifia Mzamiru kwa mashine ile, hawezi kuingia, wale bado watu wadogo tu.
Kwa hiyo hata kama angetimia bwana, kilichowakuta ndo kilikuwa hiki.
Yaani hata kama ungekuwa kofulu wale, ndio kile kile tu, kifa kibadiliki. Hata kama ungetibiwa ungepona utakufa tu.
Bwana, wananchi walipona hapa lakini mnyama kafa.
Wananchi ndio refa akamsaidia, ndio maana mpira umetoka nje, mtu anapiga kati goli.
Mnajisikiaje?
Ila mara refa tukamwambia chezesha mpira. Akasema sawa, mimi nachezesha mpira, vijana chezeni. Mpira umechezwa hapa.
Bwana, goli la Dube lile ukilizungumzia kiufupi, unalizungumziaje?
Lile goli anafunga mtu mmoja tu duniani. Roy Keane peke yake ndio anafunga magoli kama yale.
Shukrani sana. Kaka, mambo vipi?
Poa vipi kaka?
Bwana, wananchi umefurahi.
Unajua kila siku kama nasema yani. Kele kele nyingi, mwisho wake vitendo hakuna. Kelele lazima uwe na vitendo. We kele kele leo sisi kimataifa unacheza na nani baba? Leo tumikona hapo. Hamna chochote. Yule Mgunda leo ndo mwisho wake. Wengine wanaomba kabisa kwamba Mgunda leo ndo mwisho wake.
Bwana, la kumalizia sala mwisho, pointi 3 mshawaacha watani. Mko juu pale, baridi ni kali.
Walikuwa wanalalamika wiki mzima baridi, mwezi mzima na sisi kwa raha. Tupo kileleni baridi, tupo kileleni baridi kwa kuongoza kwa magoli.
Goli moja.
Tumerudi wenyewe kileleni, tuliozoea baridi na hatushuki. Hata mtupige mishale, sisi tupo kileleni, tuna majaketi, tumejiandaa miaka yote tupo kileleni, tumejiandaa.
Tunawafundisha jinsi ya kuongoza ligi.
Baridi ya kawaida tu. Wala lalamika baridi. Sisi tunaona joto kileleni huku. Na ndo arudi tena kileleni.
Shukrani sana.
Haya, asante.